فضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العلي العظيم. Tuko katika kuendelea kueleza malengo na faida ambazo zapatikana au zatakikana zipatikane katika ndoa. Tulieleza mengi, tumefika katika lengo la saba, sitorudi nyuma. Katika malengo ya ndoa ni tahdhibu nafsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi wanadamu kupitia chombo hiki cha kuoana, mbali na kuwa ni mahala twatekeleza matamanio yetu, mbali ya kuwa ni mahala twapata uhuru na kujitegemea, mbali na kuwa ni mahala twapata pumbao na utulivu na sakina na mpaka mwisho. Alitaka nyumba ya ndoa iwe ni madrasa, ni madrasa ya tarbia, ambao malengo makubwa alotumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kuja kuzilea nafsi, wayuzakihim, tazkia, kusafisha nafsi. Pindi mume na mke watakapokuoana wakawa ni wenye kustiriana, ni wenye kulindana. Jana tulinena katika tafsiri za libas, ni sitara, ni pambo, ni hasana, ni kulindana. Kwamba nguo yalinda baridi ama joto, mwanamume na mke watalindana nini? Watalindana dini, watalindana maadili, watalindana nyendo na tabia, watayeana. Ndio hii tunaoitaka katika tahdhibu nafsi. Na ndio ile hadithi niliyoisoma katika darasa za nyuma, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam anaponena mwanamume anapoinuka usiku akaswali, akimaliza kusali akarudi akamwamsha mkewe, fa in abat, akikataa, nadhaha almaa fi wajhiha, akamnyunyiza mai usoni, akahakikisha kwamba neema hii ya swala ya usiku niloipata mimi sikamiliki peke yangu, mpaka ikamilike mimi na nani? Na mke wangu. Na vile vile mwanamke aloinuka usiku akaswali, akimaliza akamwamsha mumewe, Mtume sallallahu alaihi wa sallam atuambia fa in aba nadhahat fi wajhihi alma, akamtia mai. Hii ndio maana ya atakamul, wanapokuja kukamilishana, kuleana, wakawa waonana vile wanavyokwenda.
Bila shaka leo ni majumba kadhaa matatizo haya yako ambayo yamepatikana ndoa ndani yake, lakini yaonesha ndoa haifanyi kazi. Ni wake wangapi leo katika jamii zetu wana waume licha kuswali swala ya usiku za sunna hawaswali swala za faradhi? Na pengine ukamuona mwanamke hali mkeri kwa kuwa yeye ana mume ni tariku sala, lakini laweza kumkera yeye kwa kuwa ana mume hampi kitambara cha kwenda kupambia. Na ni wanaume wangapi waweza kuwa wanawake ndani ya majumba hawasali, lakini wanaume wale wakawa hawakereki kuwaona wake zao hawaswali, pengine wakereka kwa kuwa ameingia nyumbani sahani imechelewa kuwekwa mezani. Leo ukienda ofisini kwa kadhi ukamuomba kadhi akupe kesi alizonazo pengine za mwaka huu tu peke yake za mume na mke, kisha ukajaribu kuzifuatilia kesi zile sababu zake nini, huwezi kupata kuna kesi ndani kwa sababu mke haswali au kwa sababu mume haswali. Huwezi kupata kesi ndani ni kwa sababu kuna misingi ya kidini imekiukwa ndani ya ndoa. Utakwenda kupata kesi ni mambo ambayo kwamba pengine zaidi ya kimila na dasturi kuliko kuwa ya kidini ni sheria. Hii ni nini? Ni kuonesha kwamba ndoa haijawa ni madrasa ya tarbiyatun nafs. Kuna tarbia hakuna. Angalia vile mume anavomlea mke na mke akamlea mume, wakakamilishana wao, kisha wakazaa wakayea vijana wakamilifu. Leo utakuta wazazi hupiga mayowe, pengine vijana hawasikii, wewe mbona huswali? Wewe wataka kijana aswali, pengine baba na mama wenyewe hawaswali, kijana ataswali vipi? Mimi nimepiga mifano katika mambo mingi ambayo kwamba leo sitaki kuyarudia kutoka kwenye mada. Wakati tunapozungumza masala ya education na masala ya kukuza culture ya kusoma, thakafa ya kusoma, nipiga mifano mara nyingi kwamba vipi tutamfanya kijana. Leo hufanywa semina, kuketiwa mitingi, tunataka tuunde culture ya kusoma. Baba na mama hawajaliwi kushika kipande cha karatasi kusoma. Ule kijana pale nyumbani akaona mazingira ya kusoma hakuna, machache yakizidi gazeti. Kijana akiinuka nyumbani akaona kuna zitabu, kuna marasa, kama anavyoona kuna marasa ya DVD na kaseti za CD na makochi mazuri mazuri na fanicha, haoni na zitabu zimepangwa. Kisha sisi tunapigana, tunataka kuunda nini? Culture ya kusoma. Tunataka kumwambia kijana, wewe soma. Hii ni kuonesha kwamba mume na mke hawajawa madrasa ya tahdhibu nafsi wao wenyewe ili waweze kuunda vijana. Angalia ndoa ya Imam Ali na Fatima alayhi assalam. Ilipokuwa ni ndoa imekamilika, imepatikana tahdhibu nafsi. Kila mtu ajiulize leo iftari tu, leo tumefunga sisi. Kila mmoja ifanye mtihani nafsi yake. Hatuko kwenye kukejeliana wala mimi ninenao kuwa mbora kuliko wewe usikizao. La, kila mmoja airudie nafsi yake. Ala, leo wewe na mkeo, Mungu amekuruzuku kijana mmoja, wawili, watatu ndani ya nyumba. Bila shaka huko mmeandalia ni chapati, ni mahamri, ni kiasi cha nazi, ni ndovi, ni nini, kile mlichojaliwa kupika pale ndani ya nyumba. Ukitoka msikitini magharibi, ukiingia nyumbani, kusimame maskini agonge mlango, kisha uingie Uweze kumkinaisha mkeo. Mwanzo ujikinaishe wewe nafsi yako, kisha uweze kumkinaisha na mkeo na wanu walioko nyumbani, kwamba huyu agongao ni muhimu zaidi, sisi yeo tusifuturu, tutoe chakula chote tumpe. Na mwana ajifanyie testi nafsi yake. Uangalie ile kilele cha tahdhibu nafsi, kuleana mume na mke hufika wapi, mpaka ikafika wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Allahumma salli ala. Ukisoma kisa cha nyumba ya Imam Ali na Fatima alayhi salam na Hasan na Hussein, vijana watoto wananadhiri, wamefunga, wameweka chakula kutaka kula magharibi, agonga mlango, ni nani? Maskini, sina chakula, niangalia nani? Wakusanywa kwa fungwa fungwa za kula zote hapo yeye, wafungua madhini kwa mai, washukuru Mungu. Kile kilichopikwa ndicho kiliyoko. Nisikwambie wewe, pengine unaweza ukitoa chote pale pale ukapiga mbio ukaenda ukachukua hata unga wa sima ukarudi ukapika. La, nyumba ilikuwa nyeupe, kikitoka kile hakuna kingine, ni kufunguliwa kwa mai. Hii ni nini? Ni malezi yanayopatikana kati ya mume na nini na mke. Ndipo pale tunapobadilika tukasema familia, ndoa zafaa ziwe ni madrasa za kulea. Kabla hatujapiga mayowe skuli uharibu vijana hivi, je, nyumba zetu zimejengeka kulea kwanza? Tunatuambia al-ummu madrasatun, mama ni madrasa. Madrasa ya kwanza atakikana kijana graduate ni kwa mama, atoke na maadili. Ndipo utaona ndugu zangu, kuna haja leo ya kufunguliwa, ikiwa utaziamkua ni college, ikiwa utaziamkua ni kozi peke yake, lakini iwe barobaro kabla hawajaenda kuoa na banati kabla hawajaolewa, kuwe kutakuwa kuna kozi fulani wapitishwa kufahamishwa nini ndoa, nini wanachokwenda kukifanya na majukumu yao nini, na kinachotakikana pale ni nani. Si masala ya kwenda kuwafundisha kuipaka rangi za midomo na kuipaka hina na barobaro na nini, yale sio yanayotakikana pale. Na ndipo tutaona leo sisi huku twaoza, huku ndoa zavundika, huku twaoza, huku ndoa zafanya nini, zavundika, na ziliyoko hazitekelezi madori yake, kwa sababu hatwendi kimalengo, hatujui ni nini kinachotakikana. Ni wingi katika banati leo akifikiria amepokea posa, ye hufikiria ameshapata nafasi ya kwenda kupamba, kwa sababu mila na desturi zetu wanawali hawendi kupamba, waenda kupamba wake wakuu. Kwa hivyo ukatukonisha na mishono, ye huwa hapati na ye huwa hafanyi kadhaa. Kwa hivyo hamu kubwa alionayo yeye ni hamu ya kungoja mume amuoe ili apate na yeye kutoka kesho kwenda kwenye kupamba na kudhihirisha mishono yake na hina zake. Hii ndio lengo la kuolewa. Sasa unaona vile tunapopotea. Na mwanamume naye kwa upande wake hataki kupiga kumoya. Kwa hivyo kuna haja ya mafundisho, watu waelewane ili kupatikane hili lengo la tahdhibu nafsi. Tano, lengo la nane, ikiwa ndoa itaweza kuwa ni madrasa ya kulelea nafsi, mume kwa mwanamke na mwanamke kwa mwanamume na baadaye vijana, ndipo tutaweza kuizingatia nyumba ya ndoa ni msikiti. So Mungu ataka nyumba ya ndoa iwe msikiti. Msikiti si huu tunaoketi, kwa sababu msikiti ni markazul ibada, ni kituo cha kufanya ibada, na maisha yote ni ibada. Kwa hivyo kazini ni msikitini, barazani ni msikitini, lakini itategemea ile baraza ama ile kazi ama ile nyumba. Mara wengine huwa nyumba ni kanisa, wengine ikawa nyumba ni msikiti, wengine ikawa nyumba mbaa, wengine ikawa nyumba ni ile ile.
Kwa sababu maisha yetu yote ni ibada. Na ndipo pale ndoa inapoangaliwa vile Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuambia anapolala mwanamume na mkewe wakaingiliana. Sisi katika mafundisho yetu ya Kiislamu, kukisha kupatikana kitendo cha jimaa ni lazima tuende kwa ghuslul janaba, na malengo yake mengi sitaki kuyangilia kutoka kwenye mada, lakini Mtume atuambia kullu qatra, kila tone la mai, min ma'il ghusli, yale mai unaogea janaba lilopatikana katika ndoa ndani ya nyumba unaotakikana uwe ni msikiti, kila tone la mai linaoanguka kutoka kwenye mwili wako, tusbihu malikan yastaghfiru lahuma ila yaumil qiyama, huwa malaika. Malaika ule akaakilishwa na Mungu kuwaombea maghfira mwanamume ule na mwanamke walooga janaba lile mpaka siku ya Kiyama. Kazi yao wakawa kuombea maghfira. Hii ni nini maana yake? Ushabadilisha janaba waifanya ni ibada, kwa sababu nyumba imebadilika, imekuwa ni masjid sasa, imekuwa ina sala zake. Si Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam tumesomewa hapa mara nyingi, hata katika sauti ya Swafaa tumetoa khutba ya Bwana Mtume, atuambia mwezi wa Ramadhani umewakabili nyinyi, mumeitwa katika ni wageni, duitum fihi ila dhiyafatillah, nyinyi mmeamkuliwa ni wageni wa Mungu. Zakula ni nini? Tukaambiwa naumukum fihi ibada. Ramadhani ukilala wewe kama uswalio, wa anfasukum fihi tasbih, ukihema ni kama mtu ashio tasbih, unena subhanallahi subhanallahi subhanallah. Hiyo ni Ramadhani. Haiangalie nyumba ya ndoa. Bwana Mtume atuambia matone ya janaba ni nini? Ni malaika hukuombea maghfira. Wa anfasul hamil, mwanamke anapotukua mimba katika nyumba ile, kuhema kwake, wa naumuha ibada, na kulala kwake hubadilika kukawa ni nini? Ni ibada. Fa idha waladat, yale mazito ya mimba na nini yote yale uko kwenye ibada. Siku akimaliza kuzaa, tataharat min dhunubiha mithlu taharati walidiha, husafika na madhambi yake, huwa msafi kama ule kijana alomzaa. Baada ya mwanamke kujifungua na ile mimba, ule kijana akizaliwa siku ile, ukurasa wake uko vipi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tahir, hana nukta sauda hata moja. Kwa hivyo na mama aliyezaa siku ile akishakuzaa hufutwa madhambi yake yote, akawa msafi kwa yale mazito. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, shida juu ya shida, dhiki, maupindwa, huyao ayu yalale namna gani, kula hawezi kula, akiwa na ndaa balaya, akishiba ni balaya. Kwa hivyo watu wengine huzengea ibada nyingi, na ibada ziko katika, wenyewe wasema ziko katika zanda zetu za mikono, kutoka ndao mbali kuzizengea, na pengine ziko pale pale nyumbani kati ya wewe na mke wako. Wanawake walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume, sisi tukiangalia wanaume hutuumiza, kwa sababu katika hizi ibada kuna mambo sote hufanya, kuna mengine yao sisi hatuna. Yani kama ambao kwamba wataka kunena kidogo hapa, haki za wanawake katika ibada zime nini? Zimepokonywa. Maana yake ukija kwenye masala ya jihadi sisi ni tabu. Ukija kwenye swala ya jamaa, japokuwa si hatukukatazwa kwenda kuswali swala za jamaa, lakini mara nyingi wanawake hawapati swala za jamaa. Na wewe watuambia Bwana Mtume kwamba salatul jamaa ni bora kuliko salatul fardhi bi 70 daraja, kwa daraja 70. Swala za juma ukisikia fadhila zake wanawake hawapati kadha. Wakamuhesabia orodha ndefu Bwana Mtume. Mtume awasikiza akawajibu akawaambia, niwape kitu ambacho nyinyi mnacho wanaume hawana. Akamwambia, ya Rasul, kitu gani? Akawaambia, husnu tabauli ahadikunna au ihdakunna, kule tu mwanamke kumpambia mumewe. Sasa ukiona kitu very simple, mwanamke tu kunena leo najitengeza Nampambia mume wangu. Basi kitu hiko Bwana Mtume awaambia lizaujiha, kwa mumewe, watalabuha mardhatiha, na kutaka radhi ya mume, ya'dilu kulla dhalika, ni sawa na hayo yote mlioyataja, ya kwenda jihadi, ya kwenda kuswali jamaa, ya kwenda kuswali juma, hizo zote mlizonihesabia kwamba ndizo za mwanamume, nyinyi muna kitu kimoja peke yake ambacho thawabu zake lau mwakijua chashinda hayo au chawa sawa na. Ni nini? Kwa nini kutiliwa mkazo hivi? Ni kuipa kima ile nyumba ya ndoa, ni kuweta yale sakana, istiqrar, surur, furaha, utulivu, maelewano. Zote hizi wewe waziona, bali baadhi ya hadithi zatuambia, tutakuja mbele, neno la mume kumwambia mkewe ama mke kumwambia mumewe, kumwambia uhibbuka, basi nakupenda, ni ibada na lina thawabu, lina thawabu na ni ibada. Neno hili likiwa litatoka kwa mume liende kwa mke, ama litatoka kwa mke liende kwa mume, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejenga maisha haya katika msingi wa mapenzi. Kwa hivyo yakiwa mapenzi yatakuwa ndiyo lugha ya watu wale wawili, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia mapenzi ndiyo itafaulu. Kwa hivyo katika malengo ya ndoa ni kuzilea nafsi, katika malengo ya ndoa ni kuibadilisha nyumba ya ndoa ikawa msikiti, lakini si msikiti wa kuswali rakaa nne wala wa sampuli ya ibada hizi zifanywa msikitini. Ni msikiti una ibada zake sampuli mbali pale, na yafaa tuzione kwamba ni ibada na tuzipe thamani na zipoe nafasi yake katika maisha. Tisia, katika malengo ya ndoa ni kuunda familia na kizazi bora cha umma wa Kiislamu. Kuzaa tumenena ni moja katika malengo ya ndoa, lakini mwanadamu si kama mnyama kwamba kisha kuzaliwa amekwisha. Si kasa huenda katupa mayai, katupa mayai, kisha baada ya muda kayakapasua, kisha kila mmoja haya rabbi rabbi nafusi likulli mri'in yawma idhin sha'nu minhum sha'nun yughnih. La, kuna kazi ya tarbia. Alioambiwa hapo usizione huowea zimefanya nini? Zimeundwa. Na leo wewe ukimwona mtu amefaulu katika maisha yake, katika kazi zake, katika usomi wake, katika nini, si mambo yamekuwa, si majaliwa, zimeundwa na kuna mikono nyuma yana dauri kubwa katika yale. Kwa hivyo nyumba ndiyo msingi wa kwanza wa sisi kuweza kuleta mabadiliko na kutoa kizazi chema. Lakini ikiwa huyo mume endao kuoa na huyo mke endao kuolewa aelewa kazi hii ya mabadiliko ya umma yataka kutekelezwa kupitia nyumba yao. Haya ni mambo muhimu tunataka tuyaelewe. Sisi tunasoma kwenye Qur'ani kwamba man qatala mu'minan, man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia. Mwenye kuua mtu biduni nafsin, yani mtu, Mungu akusema Muislamu, mtu mwenye kuua mtu bila sababu inayokubalika ya kisharia kumuua ni kama ambao ameua watu wote. Na mwenye kuhuisha mtu, kumpa maisha, ni kama amehuisha watu wote. Mafuhumu ya kwanza ya aya hii na ni ya sawa, huenda kwenye kuua, lakini kuna kuua sampuli nyingi ndugu zangu. Kuna kumuua mtu na akawa hutembea, watu akawa humuhesabu huishi, lakini ukweli wa mambo hufie. Na baba na mama na majumba Ndiyo yana dauri kubwa katika kuua huku na kuhuisha huku. Mume na mke, aya hii yawahusu kwenye man qatala nafsan, kwamba yule kijana kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu imma yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi. Kila kinachozawa huzawa katika umbile safi, fitrata Allahi allati fatara an-nasa alaiha, maumbile ya Mungu. Lakini baba na mama ndio ima ushika bunduki wakamuua ule kijana, au wakamshika mkono wakamuhuisha. Ima watamfanya ni mtu au watamfanya ni mnyama, ima watamfanya ni Muislamu au watamfanya ni Muyahudi au ni Mnasara. Kwa hivyo yataka wazazi wasione masala ya kuzaa ni masala rahisi, wala kuwa ni masala yako kwenye kutoa chakula na kutoa nguo na kwamba kazi imekwisha. Yako kwenye masala wewe wataka kuihuisha nafsi na mahuisho yoyote. Leo sisi tuambiwa umma mayita, umma umekufa, na kila kitu kina sababu. Mauti hayawi tu, man lam yamut bisayfi mata bighairihi tanawwa'at alasbabu walmautu wahidun. Asokufa kwa upanga atakufa kwa lingine, lakini sababu zimekuwa nyingi, mauti ni moja. Wenye kuua ni nani na wenye kuhuisha ni nani? Ikiwa ni umma mayitan, ni nani sayuhiha? Pahala pa kwanza patakana kuanze mabadiliko ya kuhuisha umma ni katika ndoa zetu, ni katika majumba yetu, ni baba na mama, ni mke na mume. Waanze kubuni maadili mapya ya ulezi ili tutoe kizazi bora ambacho tutakitegemea kesho katika kubuni mabadiliko tunayoyataka. Na hapa ndipo tutaka tuelewe maana ya hadithi tuisomao kila siku, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu sadaqatin au ilmin au waladin salihin yad'u lahu. Sitaki mimi kuwapokonya haki ya tafsiri za dhahiri za hizi, lakini nataka kuengeza. Wakati nikiengeza tafsiri simaanishi ile tuijuao siku zote haimo, lakini maneno ya Mtume ni mapana, yana matumbo kila sampuli. Sisi maneno mara nyingi unena mtu akifa amali zake huendelea. Kama vipi? Amefuata sadaka jari, amefukua kisima. Ehe, ya pili ameata elimu, huendelea kunufaisha watu. Ehe, ya tatu ameata kijana mwema. Angalia hii hadithi inapokuambia umma ukifa, umma ukiondoka, umma huu utabaki kubaki ikiwa utabakisha cha kuibakisha. Umma huu utabaki kubaki ikiwa utabakisha cha kuubakisha. Moja katika zitu za kuubakisha ni kama umma utaata kizazi chema ambacho kitaendesha maadili ya ule nini umma. Na kizazi chema hakiwi tu kufanywa nini, kuundwa. Kwa hivyo mahala pa kwanza pa kuundwa ni wapi? Ni mume na mke. Na sadaqatun jaria ni miradi ambayo ina sifa ya kubakisha umma, si kisima peke yake, ni miradi tofauti mbalimbali ambayo itasaidia kuunda hiyo waladun salih. Leo waladun salih baada ya kupata malezi atakawe na zituo za kumuelimisha, baada ya kupata malezi atakawe na zituo za kumtibu na mpaka mwisho. Hii ndio inapokuwa sadaqatun jaria ambayo itakuja kusaidia kuunda hicho kizazi chema kinachoendelesha kusipatikane inqitaa, usikatike. Baadhi ya mufassirina katika ile aya ya Firauni aliponena, Mwenyezi Mungu alipomweleza Firauni, yudhabihu abnaahum wa yastahyi nisaahum. Tafsiri maarufu ni kwamba Firauni alipopata habari kwamba kuna mtume atazawa, naye ni Musa, na huyu ndo atakuja kuangusha utawala wangu, Akatoa oda kila kijana mwanamume atakayekuzaliwa afanye nini? Auawe, atindwe, na kijana mwanamke awape. Hii ndio tafsiri maarufu ya hii aya. Yudhabihu abnaahum, huwatinda vijana wa kiume, wayastahi nisaahum, na huwa watahai. Istihya hapa imefasiriwa kwa maana tarkuhum ahyaa, wayastahi nisaahum. Wengine wanena yudhabihu abnaahum, huwaua vijana wao wa kiume wazazi kwa kuwapokonya uume wao. Wayastahi nisaahum, na huwaua vijana zao wa kike kwa kuwapokonya haya zao. Alistihya kwa maana ya haya, si kwa maana ya hayati, si kwa te, ni kwa hamza. Kwa maana majumba yatakapokubadilika yakawa humpokonya kijana cha kiume uume wake na humpokonya kijana cha kike uke wake, hapo itakuwa ni factory za toa bidhaa ambazo sizo katika malezi. Na hapa itakuwa aya hii sasa si ya Firauni tena peke yake, itakuwa ni aya yaweza kuingia kila mahali panapozaliwa kijana cha kiume asipoe malezi bora ya kumjenga, na kunapozaliwa kijana cha kike asipoe maadili mema ya kulinda haya yake na uke wake na Uislamu wake. Yudhabihu abnaahum wa yastahyi nisa. Mwisho tumalize lengo la 10 katika malengo ya ndoa. Tumenena ni kulea nafsi nyuma. Nyumba ya ndoa yatakikana iwe ni msikiti wa ibada, kuunda family na kulea kizazi chema. 10, maulamai watuambia katika malengo ya ndoa na natija za ndoa ni assalama alijtimaiya, kusalimika jamii ni kuweko ndoa. Taka kupata jamii ambayo kwamba ni salimu, jamii ambayo kwamba ni sahihi mzima, ni ile jamii unaoona hakuna barobaro wengi wasiokuwa na wake. Ni ile jamii unaoona ndoa zimefana katika ile jamii. Lakini ukiona jamii ambayo iko mbali na ndoa, hiyo ni jamii haiko salama, haiko salama. Itarajie mambo mingi. Haya maneno yamenenwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatuambia, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu wa illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Akija munairidhika naye kidini na kimaadili, muozeni, msicheleweshe kabisa, kwa sababu mkitowaozesha, kukitofanywa ndoa, basi tarajiani fitnatun fil ardi wa fasadun arid, yani tarajiani mujtama ghair salim, mujtama hauko sawa. Tarajiani zina kwa wingi, tarajiani kila matatizo ambayo yaweza kuja kuni tafakukul mujtama, kama utakatika zidiku, kwa sababu ndoa ni mlango wa familia. Familia ni kikuku cha kwanza kinaunda cheni ya jamii. Family ikaungana na family, lakini kukiwa hakuna ndoa, kwa kosekana zile nini ziunganishi, rawabit wanaziita, zinaunganisha, ndio tukawa ile safan wahida, tukawa ni ile jamii aliyotusifu Mtume ni kikuku kimoya, ni kama ukuta mmoya. Idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu ba'dhu al-a'dha'i bisahri wal humma. Pale tukawa twasikitikiana, twahurumiana, twapendana. Milango ni hii ambayo sisi twaifunga, kisha twaulizana, mbona watu wa yeo hawapendani? Mbona watu wa yeo? Sisi twaona natija na twafumbia mato sababu, kisha twapoteza wakati kwa mambo ambayo kwamba sio mara nyingine. Hapa ndipo Mtume anapotuambia wa illa tafalu takun fitnatun fil ardi wa fasadun. Hebu niambie, ulimwengu mzima leo, special serikali yetu tu ya Kenya, mpaka sasa imetumia bilioni ngapi katika masala ya kupambana na ukimwi?
Nyingi sana. Natija mpaka sasa ni nini? Lakini hakujafikiriwa. Taban hatuwezi kuiambia serikali ya Kenya maneno haya, mimi natoa kama mfano kwa sababu sisi tuko kwenye uwanda na wao wako kwenye uwanda mwingine, tumefahamiana, kila mmoja husafiri kwa safari zake, hatuko kwenye dola ya Kiislamu wala inaoelewa mambo haya. Lakini kitu ambacho tunataka kutoa kama mfano leo ni miradi gani iliyoko katika jamii ya kufikiria kuoza watu kama chombo cha kupambana na ukimwi, kukuza masala ya nini, ya ndoa. Kwa sababu leo wewe barobaro akona afya, damu ya tokota, wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Hizi kwa kiasi fulani pia ni dozi ambayo haiko kwenye kiwango cha mtokoto wa ile shahawat. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika ndia ya kupambana na zina, mawaidha msikitini, tasomea aya, lakini na upande mwingine lazima tuwatafutie nini, ishajiishwe ndoa. Lakini ikibaki mawaidha peke yake huenda yakashindwa kupambana na kasi ya ile shahwa iliyoko ndani ya barabara. Sasa usalama wa kijamii haupatikani kikamilifu ikiwa hakutobuniwa masala ya ndoa na kushajiishwa namna inavyotakikana. Nitatosheka na haya malengo 10 kwa sababu nimeona nikifuata tu nikifuata yatakuwa marefu na siku za kibana. Kama mfano, sineni kwamba ndio yote haya, na inshallah kati ya mazungumzo kama kumekuya ishara ya mengine tutashiria kwamba hili pia ni katika malengo ya ndoa. Kwa hivyo hayo ni 10, tilka ashara, ambayo yataka yawe ni mwongozo wa kila barobaro na kila binti wanaotaka kuoana wajue sisi twenda kuoana tutatafuta mambo haya 10. Na mambo haya 10 sio tuyatafuta yatakuja yenyewe, ni majukumu yangu mimi na mke wangu tuhakikishe yamepatikana haya mambo 10 katika nyumba yetu ya ndoa. Na wale waliooana tayari yafaa tujirudie hisabu zetu, tufanye tathmini yale maisha yetu ya ndoa kupitia haya malengo 10. Ikiwa yako 5 tumshukuru Mwenyezi Mungu, yako 6 tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuendeni mbio tuhakikisheni yaliyobaki vipi tutayajaza na tutairegesha famili katika misingi yake. Nini hukumu ya ndoa katika Uislamu? Baada ya kuwa tumeelewa malengo ya ndoa, nini hukumu yake? Kwa ibara nyingine, je, ndoa ni wajibu? Ni lazima kuoa? Au ni sunna? Au ni halali? Nafikiri ni mustalahati za kihukumu twazielewa sisi. Tukizungumza faradhi twaelewa nini, tukizungumza sunna twaelewa nini, tukizungumza halali twaelewa nini. Au la, ndoa haina hukumu yoyote kimsingi, bali hukumu yake yafuata sampuli ya wale wanaotaka kuoana. Kauli nne, ndoa ni wajibu, wako wanaonena maneno haya. Ndoa ni sunna, wako wanaonena maneno haya. Ndoa ni halali, wako wanaonena maneno haya. Au ndoa si wajibu, si sunna, si halali, bali yategemea anayeoa na anayeolewa sampuli zao ni gani, ndipo tunaweza kuweka hukumu. Nitakuja kuyafafanua maneno haya. Au ndoa ni faradhi kifaya kama wengine walivyonena. Katika tukiwa kama Waislamu zitu, hata kama kukumbuka risala tena tukumbukeni katiti kwamba kuna fardhu aini na fardhu kifaya, sio kama sala ni fardhu aini, sala yaumia, Lazima kila mmoja aswali katika sisi. Si masala la jamaa washaswali huko tosha basi sisi tutapumzika, la. Lazima kila mtu afanye nini? Asali. Hiyo inaitwa fardhu aini. Kuna watu wasema zawaji ni fardhu aini, kila mtu lazima aone. Kuna baadhi ya maulama wanena la, zawaji ni fardhu kifaya, kwa sababu tukinena kusioanwe tutanena ni halali, uleta atakuoa, uleta atakuoa, kuna matatizo makubwa yatakayokupatikana, kwa sababu chombo cha ndoa ni chombo cha kuzaana. Lakini ingawa kioana baadhi kiwa hawakuoana kitakwenda, wengine watazaa, wengine watapumzika. Ndio huyu amezobuni fikra ya fardhu kifaya, ambao maneno haya katika kusoma soma kwangu nimeyapata kwa Said Muhammad Hussein Fadlullah katika kitabu chake anachokiita Dunya al-Mar'a, ulimwengu wa mwanamke. Anena azawaju fi ma'nahu al-'am fardhun 'ala al-muslim wal-muslima walakinahu fi al-ma'na ash-shakhsi laysa fardhan. Angalia ametumia istilah, asema azawaju fi ma'nahu al-'am. Nimejaribu kutaka kutafuta tafsiri akusudia nini maana al-'am, sikuona isipokuwa maana ya fardhu kifaya. Yani kijumla tukitaka kuizungumza ni lazima watu waoane, ni lazima kupatikane baadhi waoane, lakini bimaanahu shakhsi. Lakini tukija kwa mmoja mmoja, wewe lazima uoe, wewe lazima uoe, laisa fardhan, si lazima. Hii ni kauli pia. Wengine sema la, ni lazima. Na hao walionena ni lazima wametegemea aya za Qur'ani ambazo zina sighatu amri ndani yake. Na katika wanazuoni wa ilmu al-usul kidogo hapa mtanisamea kwenye bahath fiqhi kidogo, kwenye wanazuoni wa ilmu al-usul wanena ikija sighatu amrin yamaanisha nini? Ulazima. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Sasa ile fankihu au wankihu ni fi'lu amr, na fi'lu amr yamaanisha nini? Ulazima. Kwa hivyo ni lazima kuoa. Au katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia wa ankihul ayama wasalihina minkum, wa ankihu, waozeni. Al-ayama ni jamu ya aim, na aim ni asokuwa na mke au mke asokuwa na mume, wankulwa aim Kiarabu, na jamu ni ayama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia wa ankihul ayama, waozeni wasokuwa na wake, amr, na waozeni wanawake wasokuwa na waume ni amr. Kwa hivyo yadullu ala alwujub. Hao wametukua msimamo kwamba ndoa ni lazima. Hivyo kutoka ndoa ni lazima, itakuwa wale ambao hawayaoa wana ibada ya wangoja ya wadai mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wamenena la, ndoa ni sunna, na wengine wasema la, ni halali. Na hizi amri hizi ziko na tafsiri ya kuoneshwa kwamba haziko kwenye ujubi, ziko kwenye sunna. Kama ametaja maneno marefu katika kuzionesha qarain za kuonesha kwamba hizi amri si za ujubi, ni za sunna. Sitaki kuingia hapo kwa sababu yatakuwa ni masala ya undani ya kielimu, yataka misingi fulani ya kuweza kuifahamu. Lakini kitu ninachokitaka kukizungumza cha mwisho ni hiki: mashuhuri ya ulama sawa sawa katika madhhabi ya Kisuni na sawa sawa katika madhhabi ya Kishia. Mashuhuri ulama wamekwenda kwamba ndoa ni sunna. Ndoa, zawaji, kimsingi yo wenyewe ni sunna bidhati. Lakini, na hapa ndipo nitaifasiri ile ndoa haina hukumu, hufuata wenye kuoana. Hapa ndio itakuja tafsiri yake. Lakini pamoja na kwamba ndoa ni sunna, yaweza kubadilika hukumu yake wakati wowote kufuatana na mume atakayekuoa ama na mke atakayekuolewa. Vipi? Mimi barobaro, kama barobaro sijaoa, ndoa kwangu ni sunna.
Lakini inapofikia hali ya matamanio yangu kushindwa kuyatawali, naweza kuyatawali na nibaki ni sunna, sio. Lakini ikifika mahali ambapo nikahakikishika mimi katika nafsi yangu kwamba mimi nitateleza hapa sasa, ikiwa sikuoa nitapita ndio, kwa sababu nimetoka kwenye control sasa. Sababu ghariza jinsia tumenena ni ghariza kawia. Pale wanazuoni wote wanena yajibu, itabadilika iwe ni wajibu. Ingawa katika hukumu awali, hukumu yake ya kwanza ni nini? Ni sunna. Lakini kwa sababu ya kuiokoa nafsi isianguke kwenye haramu, itabadilika iwe ni nini? Ni wajibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu muqaddimatul wajibi wajibun. Kila kitu ambacho ni sababu ya kukupekea wewe kwenye wajib ni wajib, na kuilinda nafsi isingie kwenye maasi ni wajib, na ndoa hapa imekuwa ni sababu ya kuilinda nafsi isingie kwenye maasi, kwa hivyo itakuwa ni nini? Ni wajib. So umeona vile ndoa inavyobadilika katika hukumu zake. Wakati umeniishia, nitasimama hapa, nitarudi kuyakamilisha haya maneno kesho, nizungumze kesho, nitamaliza kidogo maneno yalobaki, hukumu ya ndoa, kisha twende ni nini ndoa. Sisi mpaka sasa tuzungumza ndoa tu, tumeeleza sababu zake, hukumu yake, ndoa yenyewe ni nini. Kisha tutazungumza pingamizi zilizosimama pamoja na ndoa kuwa ni kitu kizuri namna hii, lakini kuna ngome ngumu sana ambazo za wafanya barobaro washindwe kuoa. Ni ngome gani na vipi tutaweza kuziondoa, na dini ina mtazamo gani kuhusu hizi ngome zilizojengwa na watu kuwafanya watu wasiweze kuoa? Kulikuwa na maswali mawili nimewekewa. Mmoja ananiambia nina watoto watatu, Mungu akubarikie, sitaki tena kuzaa kulingana na maisha, nikimuingilia mke wangu itabidi azae, na kutumia dawa au sindano ni makosa Kiislamu. Je, ikiwa nataka kumuingilia nitafanyaje? Kwanza huyo auliza swala amejijengea hukumu yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ameshajitolea hukumu kwamba kutumia dawa na sindano haifai Kiislamu. Sijui haifai ameitoa wapi. Hii aliponena ni makosa Kiislamu. Masala ya tandhimu nasli, kupanga uzazi, yashatakuwa hukumu kwamba haifai, na sijui hukumu hii ameitukua kimisingi gani. Kisha baada ya kuwa ashatukua hukumu kuwa haifai, amenitupia mimi mpira nimweleze atafanya nini. Inshallah taala tutakuja kuzungumza mbele masala ya tandhimu nasli na tahdidu nasli, na je, kuzaa ni haki ya mwanamume au ni haki ya mwanamke, na Uislamu una maoni gani kuhusu masala hayo. Lakini kitu ambacho kwamba tu nitamjibu kwa haraka huyu, si wanazuoni wote wanaoamini kwamba kutumia dawa ama sindano ni makosa. Naam, hakikisha kabla mkeo hajatumia vitu hizi kwa daktari, si kwa wanazuoni, kwamba haziwezi kumdhuru maisha yake, kwa sababu kila mwanamke ana sampuli yake. Ukihakikisha haziwezi kumdhuru, baadhi ya wanazuoni wanena hakuna mania kupanga uzazi, lakini ikiwa zitamdhuru itakuwa ni haramu, si kwa sababu ya kupanga uzazi, kwa sababu za mdhuru. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijitupe kwa mikono yenu katika maangamivu. Swali la pili limekuwa nitalijibu kesho, siwezi sasa yao, wakati umetubana na sitaki kuwaweka zaidi ya saa 12. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.